Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Chama cha Chadema hakijafanya uteuzi wowote na mchakato huu wote haujahusika, haujapitiwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo kwamba Chadema haijawahi kufanya uteuzi wa aina yoyote wala kuwasilisha orodha yoyote wala kujaza fomu ya mgombea yoyote, chama inabidi sasa kichukue hatua. Na watangazia tu kwamba chama kitatumia utaratibu wa dharura katika kushughulika na jambo hili. Tutaongozwa na kanuni za chama, kanuni ya 6.5 ya kanuni ya chama, na kwa kuwa mamlaka ya jambo hili ni kamati kuu ya chama, naomba kuwatangazia tu kwamba tumeitisha kikao cha kamati kuu ya chama maalum, kitafanyika siku ya Ijumaa tarehe 27 hapa jijini Dar es Salaam. Kuna matukio mengi, lakini kuna tukio vile vile la mwanachama wetu ambaye ni kiongozi wa baraza la vijana la Chadema, Nusrat Hanje, ambaye amesota ndani kwa kweli kwa kesi ya kubambikiziwa kwa siku 133 akiwa mahabusu. Na leo tarehe 25 leo Mahakama Kuu ndio ilikuwa inakutana kutoa uamuzi juu ya rufaa ambayo amekata baada ya kusota ndani muda mrefu. Sasa kituko kinachoashiria mfumo kuhusika katika huu mchezo, tarehe 23 usiku, tarehe 23 usiku alikwenda kutolewa gerezani, na alitolewa usiku, na alitolewa ili kesho yake apelekwe kuapa, na alitolewa na mfumo bila hata kuzingatia masharti ya kisheria. Tunashukuru kwamba mwanachama wetu na kiongozi wetu ametoka baada ya kusota ndani kwa muda mrefu, lakini kimsingi mfumo ulimtoa ili kutekeleza malengo yao. Sasa Ndugai anasema amepelekewa majina tarehe 20 Novemba na tume. Katiba na sheria zinasema kabla ya tume kuteua inakuwa na orodha, inakuwa na fomu vile vile za muombaji. Nusrat Hanje aliyetolewa gerezani tarehe 23 mwezi Novemba, uteuzi wa tume unasema umefanyika tarehe 20. Fomu yake alijaza lini? Hakimu aliyemwapisha alikuwa wapi kabla ya tarehe 20 tume ilipomteua? Mambo ambayo yanadhihirisha wazi kwamba hili jambo ni kazi ya mfumo, na lengo la wazi kabisa la kazi hii ya mfumo ni kutaka kufifisha ajenda ya kwamba Tanzania ilifanya uchaguzi haramu tarehe 28 mwezi Oktoba ulioitwa uchafuzi, wakati umma ukiwa ukishinikiza, jamii ya kimataifa ikishinikiza, bunge likionekana ni la chama kimoja, ili kujaribu kulipa ili bunge uhalali, serikali ya illegitimate president Magufuli ikaamua kushiriki huu mchezo haramu wa kuhusisha tume, wa kuhusisha spika wa bunge, na hatimaye tumefika hapa tulipofika. Sasa ikiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe, kwa kauli iliyotolewa jana wakati wa kuapishwa iliyotaka kujenga ishara kama vile mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe alihalalisha hili linaloendelea, hii kauli si ya kweli. Hii kauli si ya kweli. Mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe ndiye atakayeongoza kikao cha kamati kuu ya chama kitakachofanyika tarehe 27 ambacho kitawasikiliza wahusika, kwa nini waliamua kushiriki kwenye huu uasi na usaliti, kwa nini kiliwasukuma kufanya hivyo, kwa sababu haiwezekani kama spika anasema uteuzi umefanyika tarehe 20, uapishaji umefanyika tarehe 24. Haiwezekani watu wakasafiri kutoka maeneo mbalimbali waliopo mpaka wakafika Dodoma kwenda kuapishwa bila kufahamu.
Mwawaita kuwaeleza kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakijateua wabunge wa viti maalum au wagombea ubunge wa viti maalum, wala hakijawasilisha orodha yoyote Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya uteuzi wa wabunge wa viti maalum. Kwa katiba ya Chadema, mamlaka ya uteuzi wa wabunge yako kwa kamati kuu ya chama, ambapo ibara ya 7.716 Q moja ya kazi ya kamati kuu ya chama ni kuthibitisha uteuzi wa wagombea wa uspika, ubunge, baraza la wawakilishi, na kwa ubunge ni wabunge wote ikiwemo wa viti maalum. Kamati kuu ya chama haijawahi kufanya kikao cha kuteua majina ya wabunge wa viti maalum wakati wowote. Pili, katibu mkuu wa chama ambaye ndiye mwenye mamlaka ya kimawasiliano ya kuwasiliana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, katibu mkuu wa chama sijawahi kuwasilisha orodha yoyote Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya wanaoitwa waliopendekezwa kuwa wabunge wa viti maalum. Mawasiliano yangu ya mwisho na Tume ya Taifa ya Uchaguzi zilikuwa ni barua mbili. Barua ya kwanza, tumekuwa na mawasiliano ya mara kwa mara kati ya ofisi ya katibu mkuu na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye masuala mbalimbali ikiwemo hili la viti maalum, lakini mawasiliano ya mwisho ni barua hizi mbili. Barua ya kwanza ilikuwa ni barua ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2020 kwenda kwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Barua hii niliandika baada ya mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kunukuliwa kwenye vyombo vya habari tarehe 9 Novemba akisema kwamba Chadema imewasilisha orodha ya majina ya viti maalum na kwamba tayari yeye ameshaipeleka hiyo orodha bungeni. Na nikaandika barua yenye kichwa cha habari, kauli potofu ya NEC kuwa imeshatangaza na kuwasilisha bungeni majina 19 ya wabunge wa viti maalum kupitia Chadema. Mwishoni mwa barua hiyo, kati ya pamoja na mambo mengine, nikaiandikia tume kuieleza wazi kwamba, na nukuu, NEC izingatie mamlaka ya uteuzi wa wabunge na madiwani wa viti maalum kwa mujibu wa katiba ya Chadema ibara ya 7.716 Q na Z ni kamati kuu ya Chadema ambayo mpaka sasa haijafanya uteuzi. Baada ya kuandikia barua hiyo, NEC wakajibu barua hiyo kwenda kwa katibu mkuu wa Chadema, barua yao ikiwa na kichwa cha habari, uteuzi wa wabunge wanawake wa viti maalumu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uchaguzi wa mwaka 2020. Pamoja na mambo mengine, katika barua hii iliyosainiwa na Dr. Wilson Mahera Charles, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tume ikakiri kwamba Chadema haijawasilisha orodha yoyote, na hii ni barua ya tarehe 10 Novemba. Na sasa tume ikaandika kutoa mwito kwa Chadema kuwasilisha orodha, na sio orodha peke yake, pamoja na fomu namba 8D. Na hili naomba lieleweke bayana, manake sasa hivi mjadala mkubwa umejikita kwenye je, Chadema iliwasilisha orodha au haikuwasilisha orodha. Waheshimiwa ndugu wanahabari, ni vyema mkafahamu kwamba kwa mujibu wa utaratibu wa kikatiba wa mchakato wa uteuzi wa viti maalum ambao unapatikana kwenye ibara ya 78 ya katiba Ya nchi, ibara ya 3 inasema majina ya watu waliopendekezwa kwa mujibu wa ibara ndogo ya kwanza na Tume ya Taifa ya Uchaguzi yatatangazwa kama matokeo ya uchaguzi baada ya Tume ya Uchaguzi kuridhika kwamba masharti ya katiba na sheria yamezingatiwa. Kwa sio kwamba tu tume inatakiwa ishughulike na orodha, bali tume inatakiwa ishughulike na mchakato wa kikatiba kuangalia, je, waliopelekwa kwenye orodha wamekidhi matakwa ya kikatiba na kisheria. Na ili hili lifanyike, wanaopendekezwa kugombea viti maalum wanajaza fomu za kuomba viti maalum, fomu namba 8D inayoitwa fomu ya uteuzi wa mgombea ubunge wa viti maalum wanawake.